Watu wa nini? Wa haki. Bwana asifiwe. Mbele za nani? Za Mungu. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba ile jambo litakapo tuwezesha ama litakapoidhinisha ya kwamba sisi ni watu wa haki ni lipi? Hebu tusikie. Nimekwambia ni Yohana wa kwanza, Yohana ya kwanza 3 kuanzia 19. Hapo ndipo tuko. Mstari wa 20 nasema hivi: kwa maana hata kama dhamiri yetu yatuhukumu, tunajua kwamba Mungu ni mkuu kuliko dhamiri, na kwamba yeye ajua kila kitu. 21. Wapenzi wangu, kama dhamiri yetu haina lawama juu yetu, basi twaweza kuwa na uthabiti mbele ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ile jambo tumesikia litakapo turudisha chini na kutunyima uthabiti mbele za Mungu, ni wakati dhamiri yako inakuambia jambo unaofanya halistahili. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati dhamiri inayokuambia hiyo mavazi unayovaa haistahili. Ile wakati dhamiri inayokuambia hiyo kitendo unayofanya hakistahili.
Amen.
Amen. Hiyo jambo itakuwezesha kukuondoa katika uwepo wa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuna jambo lingine katika ndani ya mwanadamu ina uwezo wa kumuondoa katika Mungu, ijapokuwa dhamiri yake imuhukumu.
Amen.
Bwana asifiwe. Maandiko yanasema kwamba ikawa dhamiri zetu hazitatuhukumu, nasi tutaweza kuomba mbele za Baba yetu na kumwambia mambo tunayoyahitaji tukiwa na ukakamavu bila kuwa na wasiwasi.
Amen.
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 Haleluya. Kwa hivyo kile kitakachotuzuia, yaani kuimarika na kustahimili katika mbele za Bwana, ni wakati dhamiri zetu itakaotuhukumu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Dhamiri yako ikikuhukumu kitendo unaofanya hakistahimili, wakati huo hiyo kitendo kitakutenganisha na Mungu na kitakunyima uhuru wa kusimama mbele za Mungu na kumwambia kile unahitaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kama wakati mtoto anaokula sukari, wakati mzazi anapoingia, hata ikawa mtoto yule ana jambo la kuambia mzazi, akiangalia mikononi mwake amejawa sukari, anaangalia mdomo wake umejawa sukari, analemewa kusimama mbele ya mzazi. Hivyo ndivyo nao dhamiri itakapo kuhukumu, hakuna yeyote atakapokuwa na uwezo wa kusimama mbele za Mwenyezi Mungu. Kahaba akifanya ukahaba, dhamiri yake imhukumu, hata akienda mbele za Bwana atakuwa anajihukumu mwenyewe na kujiamrisha yeye ni mkosaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Mlevi akilewa aende mbele za Bwana atahukumiwa, kwa maana anajua kulewa ni dhambi. Amen. Mwenye kuvuta bangi na sigara atakaposimama mbele zake Bwana, hata ukimwona hiyo jambo, maana dhamiri yake inamwambia ulifanya dhambi.
Amen.
Amen. Mtu mwenye matusi akiachilia roho ya matusi aikabidhi moyoni mwake, akisimama mbele za Bwana, yale matusi yalipotukana mtu itamhukumu na atalemewa kusimama mbele za Mungu na kumwambia kile anayohitaji kwa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kwenye kitabu cha Yohana 1, Yohana 1 ama barua ya Yohana 1:3:19 na 20.
Amen.
Bwana asifiwe. Na 21. Dhamiri zetu ziwe safi. Amen.
Amen.
Na dhamiri zetu zikiwa safi, tutamwambia Mungu kile tunahitaji bila kuogopa na bila kuinama wala kuinamisha uso. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana tayari tunajua mioyoni mwetu sisi hatuna jambo linapotuhukumu, lakini ikawa kuna jambo itakapotuhukumu, ukiwa kuna jambo linakuhukumu, kuna kitu ya Mungu ulimnyang'anya na ukakiweka kwako na ni ya Mungu. Unapokwenda mbele za Bwana utakumbuka Mungu alinipea 500 sikupeleka 50 kanisani.
Sasa hiyo jambo linakuhukumu, linakuzuia kusimama mbele za Bwana ukiwa na msimamo thabiti bila kuogopa. Bwana apewe sifa. Amen. Wakati kunapotajwa waishi, unakumbuka uliimba kwa maana Mungu alikubariki na ngiri 1, ukamwimbia 100, ukakosa kuipeleka kwa makuhani, ukabaki na hiyo 100. Hiyo jambo itakuhukumu na itakuzuia kusimama vyema katika mbele za Bwana. Amen. Hebu nakwambia, wakati mwingine unaona mtu anahukumiwa mpaka na mavazi. Akikaa chini anang'ang'ana kuyafuruta, akitembea anatembea akiyafuruta. Maana wakati anapotembea kuna jambo linaponena kwake na linamhukumu. Hayo mavazi haistahimili, hayo mavazi haifai. Amen.
Amen.
Anakaa aking'ang'ana kuifuruta kuifuruta, maana anahukumiwa na dhamiri yake. Bwana apewe sifa. Na ndiposa anasema asubuhi ya leo, hakuna yeyote atakayehukumu mtu, bali mtu atahukumiwa na dhamiri yake. Hakuna yeyote atakayehukumu kila mtu, bali kila mtu atahukumiwa na matendo anayotenda. Bwana apewe sifa. Hayo matendo yakimhukumu, hatakuwa na msimamo, hatakuwa na uwezo wa kusimama mbele za Bwana. Amen. Ngai witũ rathime ciugo cia kanua gake na acoke atũrathime na atuĩke maũndũ mega.
Amen.
Rathimwo nĩ Ngai, Ngai wa mwamwĩke wega na njĩra nene.
Amen.
Thank you, thank you Kingai.